Nguzo niloegemea imekatika, sina msaada, nani anisaidie? Nguzo niloegemea imekatika, sina msaada.
Umaskini unaweza kukufanya ukazidi kuonekana mjinga hata kwa wajinga. Safari ya mimi kuzidi kuhangaika huku na kule, ili mradi tu nizidi kupata japo chochote kile, iliendelea pia kuwafanya baadhi ya wenye kipato kuendelea kunizihaki. E Mungu nisaidie mimi Patrick.
Wezi jamani!
Habari za kazi dada?
Salama.
Samani, naitwa Patrick. Naomba msaada.
Jamani, pole sana kaka yangu, hali ya leo ni ngumu, sijauza chochote.
Sawa dada yangu, usijali, Mwenyezi Mungu akusaidie, utapata.
Alo?
Mapema sana leta huo mkoba, vilivyomo humo ndani havitakiwi kuacha hata kimoja.
Alo? Alo? Mungu wangu, mimi nitaenda kujibu nini? Kaka. Nilikuwa naomba kwa sababu leo sina chochote, naomba twende nyumbani kwangu tukapate joto chakula.
Okay, haina shida. Nashukuru sana.
Dada, naomba uniangalizie.
Nakuja. Ha? Nakuona kabosi umekuja na mgeni. Alafu kamgeni ni kalemavu. Vipi wewe kenge, unataka msaada?
Wewe, sihitaji maswali yako, alafu kuwa makini na kilichokuleta, umenisikia?
Basi. Karibuni. Wewe kenge wewe. Yaani ukae humu ndani wewe kenge. Naona.
Karibu nyumbani sawa?
Asante.
Dina Rose, mke wangu. Huyu ni nani? Umemtoa wapi na amekuja kufanya nini?
Mume wangu jamani, huyu ni mgeni wetu. Salamu kwanza, mbona hivyo? Alikuja dukani kwangu kuniomba msaada, lakini kwa bahati mbaya leo sijauza, kwa hiyo nimeona sio mbaya nije naye tupate chakula cha pamoja.
Kwa hiyo umeshindwa kumpeleka kwenye ofisi za serikali mpaka umlete hapa?
Nilijua tu kwamba kitanuka sasa. Ngoja ivuje tuone panaponyesha. Yaani wenye hela wana roho mbaya kama vile walijiumba mbu hao. Au. Haki ya Mungu.
Dina, naomba mtoe huyu kabla tujakosana, sawa?
Asante sana kwa huruma yako dada yangu. Naomba tu niende, maana naona amani ya ndoa yako inaenda kupotea.
Hapana Patrick, usiondoke. Huyu mimi ni mume wangu, namjua vizuri, atakuwa sawa.
Wow. Ili ujue kwamba simtaki huyu kilema wako, ngoja nikuonyeshe, niwakute hapa hapa.
Patrick, kuwa mpole. Mimi nimeamua kukusaidia kwa sababu hapo awali hata sisi tuliteseka na ugumu wa maisha. Black, naomba usifanye hivyo. Mwache aende.
Kisako! Kisako!
Kabosi, nao.
Wewe nilishakwambiaje kuhusiana na wajinga wajinga? Toa hii kenge nje.
Sawa bosi, namtoa huyu, toka nje, toka. Hapo nimekuja tena ni pumbavu. Yaani mimi nafua nguo wewe shenzi wewe. Yaani nguo zangu zimeshinda.
Majitu kama haya sitaki kuyaona siku nyingine hapa kwangu.
Kiukweli wewe mwanaume leo umeniogopesha sana. Una roho mbaya kama ya shetani. Kwa hiyo ulitaka umuue ili iwaje? Na ungemuua ungepata faida gani?
Naomba ukae kimya, usiniharibie siku. Umesikia?
Nikae kimya kivipi? Ujue wewe ni mshamba sana. Hivi kwa mfano ingekuwa wewe ungejisikiaje? Usipokuwa sawa kwa jinsi ulivyokuwa mgumu wa kuelewa, ndoa yetu itakufa mapema sana, mshenzi wewe.
Pana ujumbe mzuri mke wangu. Hapa. Una asa. Pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote.
Ndio.
Somo hili ni zuri. Nitakwenda kulifundisha kanisani, watu wajue upendo ni njia ya uzima.
Amina. Mume wangu,
Ndio mke wangu.
kiukweli hii kazi ya kusoma Biblia naona kama siwezani nayo kabisa. Natamani ungeninunulia hata bia mbili. Unashtuka kitu gani? Mume wangu. Elias, kama ukinipa bia nikinywa, hata maandishi kwenye Biblia yatasomeka vizuri. Nina uhakika na hilo.
Acha ujinga wako mwanamke wewe.
Hapana Elias, mume wangu. Ujue hii kazi ya kusoma Biblia sio fani yangu kabisa. Naomba unisamehe kwa hilo.
Mke wangu kipenzi, Biblia yenyewe imeshaeleza habari hizi kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Pasipo maarifa ya Mungu hatuwezi kujenga familia iliyo bora. Kwa hiyo
Mume wangu, kuna mtu anabisha hodi.
sawa.
Pako wazi, pita tu.
Oya, oya. Oya, mzigo, mzigo. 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 Hakuna, oya, acha yenge bana.
Ha? Oi. Oi.
Oya.
Msala huu.
Tumeakanyaga hapa mwanangu.
Hiyo idea ni ya kwako mwenyewe, ni sio mimi.
Ah? Oya, na huyu jamaa anatujua kwamba sisi ndo masela wa huu mtaa. Kwa hiyo yule demu akienda kumwambia kwamba nimepotelewa mzigo na vijana wawili wamenipola mazingira ya hapa, mazingira atakuwa ametutime mwanangu hata.
Kwa hiyo inaonekana bwana yake eti.
Oya, turudishe, tumeyatimba.
Oh, live mwanangu. Huyu mwamba namjua huyu. Sija kanikata kichwa mimi. Oh.
Mwanangu tumeyatimba.
Oh. Kuna kwanza kuna ndio tuona mwanangu, sio unatoa kichwa kichwa.
Na unajua pale nilisahau na kileso changu hiki mwanangu.
Tunarudi.
Twende.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina. Unaitwa nani na unatoka wapi? Lakini pia tukusaidie nini mpendwa?
Samani, naitwa Patrick. Wakati nilipokuwa huko mitaani kuomba msaada, nikaona si vyema kama nikaweza kupitia na hapa kwa lengo la kuweza kupata hata chochote kile kwa ili ya kuweza kukidhi mahitaji yangu.
Mwenyezi Mungu nisaidie.
Unacheka nini mume wangu? Hebu leta Biblia. Hivi uko sawa wewe?
Wanawake ni viumbe vya ajabu sana. Mara nyingi wakidhamiria kufanya jambo huwa hawarudi nyuma.
Nilidhamiria kumfanyia kitu kibaya sana yule mlemavu, lakini ikashindikana. Wivu nao unanitesa. Nifanye nini Black mimi? Najua la kufanya.
Wow, nakuona mume wangu kipenzi.
Kaa kimya, umetoka wapi na ulikuwa unafanya nini?
We nawe, maswali gani hayo? Haya, unataka kujua ili waje?
Jibu swali, umetoka wapi wewe mjinga?
Umenichoka si ndio Black? Kama umenichoka ni bora unipe talaka kuliko kuniuliza maswali bila kujua kosa langu la msingi. Umenisikia?
Samahani mke wangu kipenzi. Ni shetani tu amenipitia. Kiukweli nilizani umetoka kwa Patrick.
Makubwa jamani, ila nyiwe wanaume ni wapumbavu kweli. Kwa hiyo bado una mawazo ya kijinga juu ya yule kaka. Pole sana, hebu nitokee hapa.
Mke wangu, sicheki kwa ubaya. Nataka nimuulize swali huyo aliyekuja kuomba msaada kwetu.
Elias mume wangu, unataka kujua kitu gani kwa mtu ambaye anahitaji msaada kutoka kwetu? Patrick, unaenda wapi? Naomba usubiri kidogo, nikupatie japo chochote kitakachopatikana.
Kwa hiyo wewe ni mama huruma, si ndio?
Sikiliza Elias, hilo swali lako sina jibu lake. Ni mchungaji gani unakuwa na roho mbaya kiasi hiki?
Sawa. Si unajua hapa ni kituo cha watoto yatima. Inuka kampe.
Ndiyo, nampa.
Kwenda. Wahi. Kwanza unanikitia kiwingu hapa.
Patrick, naomba radhi sana kwa mapungufu yetu uliyoyakuta hapa.
Ndiyo.
Tafadhali pokea hiki kidogo, kitakusaidia.
Nashukuru sana. Mwenyezi Mungu aweze kuongezea pale ulipopunguza, hata kwa hiki kidogo ambacho umenipatia. Nashukuru sana.
Amen.
Barikiwe sana.
Amen.
Asante.
Karibu tena.
Nashukuru sana.
Asante.
Asante.
Jinga mkubwa wewe. Hivi una akili kweli wewe? Unamsaidiaje mtu siyemjua? Hivi.
Elias, mume wangu, kumbuka kuwa wewe ni mchungaji na kila Jumapili unaenda kanisani, unawahubiria waumini habari njema za ufalme wa Mungu. Hivyo basi, mume wangu, unapaswa kabisa kuwa na huruma.
Hata kama kwa taarifa yako ujue kuanzia leo, sio kila mtu anayeita Bwana Bwana ataulisi ufalme wa Mungu. Wengine ni warafi wa sadaka tu za waumini. Kaa utambue kuanzia leo, wewe umekuwa na huruma, umekuwa Mariamu aliyemzaa Yesu. Wewe pumbavu mkubwa, nitokee hapa, toka.
E Mungu nisaidie. Ama kweli hii dunia imevamiwa na manabii wa uongo. Yaani kila siku vinajazana makanisani tu, vinahubiri unafiki mtupu. E Mungu, tusaidie sana.